Sawa sana. One ni iliharibikanga hiyo mic. Hata hiyo jaribu jaribu one.
1 2 1 2 1
Haya,
Sio hiyo.
1 2 1 2.
haya, haya, basi tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kuweza kuendeleza muni nyote mlio masokoni na wale ambao ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Amina. Bwana asifiwe sana. Wote ambao wananisikiliza, jameni, tusalimianeni.
amina,
Bwana asifiwe.
amina,
Asante. Kwa hivyo nataka niweze kuweka fundisho fupi kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili, alafu tuingie kipindi cha maswali na majibu ndani ya Biblia. Kumbuka ya kwamba sisi ni wahubiri ambao tunafundisha kisha tunapatia watu nafasi ya kutuuliza maswali, maana ndiyo inatakikana ndani ya maandiko. Kwa hivyo popote ulipo, nataka niweze kufundisha ambalo watu wengi wanalitazamia kana kwamba ni mbali. Nilisikia mwingine akisema mtu akikufa Yesu wake amekuja, wengine wataendelea kuishi tu. Sasa lazima tuangalie Biblia inasemaje kuhusu marejeo ya Kristo, itakuwaje? Hiyo ndiyo somo nataka nifundishe. Chukua kalamu na karatasi, unapouza, unapotembea, unaponunua, weka sana aweze kukubariki. Kabla hatujaingia kwenye somo, nataka niweze kuomba tena ili tumkaribishe Roho wa Mungu awe mwalimu na atuongoze katika somo hili. Haya, tunaomba. Tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Masaa mengine umetujalia nafasi ya kuendeleza mafundisho tena katika viwanja hivi. Uwe pamoja nasi, gusa kinywa changu kwa kaa la moto. Maandiko yote utakayo watu kuyaelewa alasiri ya leo, hebu nikumbushe niyatoe kulingana, bali tuyanene maneno ya tuongoze na wale wanaosikiliza Bwana wakafaidike tunapojifundisha somo hili linalohusikana na kuja kwako mara ya pili. Nimekuomba kwa imani na mkombozi wetu, amina.
amina.
Bwana abariki sana. Kwa hivyo jambo la kwanza unafaa kuelewa ya kwamba Mungu amekusudia
Wewe usiende kwa barabara.
watu wengi hawana dhana au mawazo ya kwamba ulimwengu huu unaweza kukamilika. Najua hata vile nimesema hawa, angalia hawa, lakini ni vizuri tutoe ushahidi ndani ya maandiko, maana Yesu mwenyewe akasema ndani ya Biblia. Mwalimu wangu,
Na mwalimu, na mwalimu,
anza na Yohana 14 aya yake ya kwanza. Maandiko yanasemaje?
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Twende soma.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Yesu akasema nyumbani mwa Baba mna.
kuandalia mahali.
Endelea.
Basi mimi nikienda na kuandalia
Yesu akasema basi mimi nikienda na kuandalia, ehe,
mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili ehe. Kwa hivyo Yesu alihakikisha ya kwamba leo. Ndio unaona watu wanasema jana kulikuwa kama leo na hata kesho itakuwa kama leo. Uongo. Nataka nichukue nafasi nitoe ushahidi wa maandiko kuonyesha kwamba historia ya dunia ni kufungwa inafungwa, watu wasitambue. Unaweza kuwa unaangalia maendeleo mengi, unaweza kuwa unadhania kunaendelea kwa njia tofauti, watu waweze kuelewa ya kwamba Yesu alisema atakuja na ni lazima tuweze kuwa na mawazo hayo, atakuja. Mwalimu wangu,
Na mwalimu,
Hapana, hiyo acha.
Tito 2:13,
Ile haina base, imekufa.
Tito 2:13
kitabu cha Tito sura yake ni ya pili aya 13, maandiko yanasemaje?
yanasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Tupe taarifa. Sasa hawa ni mitume wa zamani, wanasema Wanalitazamia tumaini lenye baraka ya nani?
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Nani? Na kwa hivyo hata mitume wakifa walikuwa na matumaini ya kwamba atafunuliwa Yesu siku moja. Wewe endelea kukaa, nitakuonyesha. Alafu nikipiga hatua atakuwepo duniani ni akina nani? Maana watu wamekufa, wako makaburini wengine. Hapo lazima tuweke sawa ndio uweze kujua. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa utukufu wa Yesu, kufunuliwa kwake. Lazima atafunuliwa. Lakini kabla ya kufunuliwa kwa Yesu kutakuwa na watu watakaosema, vitu vimekuwa tu hivyo tangu zamani, tumesikia tangu zamani atakuja, kwa nini hajawahi kuja? Watu watatokea duniani wenye kusema mambo kama hayo. Petro wa pili sura yake ni ya 3.
Ni wa kwanza ama ni wa pili?
Petro wa pili tunasoma sura ya 3 kuanzia aya yake ni ya 3.
Mukijua kwanza neno hili,
Biblia ikatangulia kutua kwanza neno hili. Hebu sikiliza mama mzee, katika siku za mwisho
watakuja na dhihaka zao,
watu watatokea na dhihaka zao.
watu wenye babu zetu walipolala,
Watu wanasema babu zetu walipolala wakazikwa.
vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo.
Ndio unaona watu wanakaa wanapiga hesabu wanasema hapana, hata kesho kutakuwa kama leo. Hata kesho kutakuwa kama leo. Unajua hata Sodoma walipiga hesabu wakasema kesho tutaamukia. Na ndio ilikuwa usiku wa mwisho, hawakuwa na habari, masikini. Hawakuwa na habari. Watakaotokea na dhihaka zao wakisema iko wapi ahadi ya kuja kwake? Maana babu zetu tangia siku walipolala wakazikwa mauti, hali inaendelea hiyo hiyo, biashara zinaendelea, watu wanaendelea kujenga, watu wanaendelea kunawiri. Wasikose kufahamu jambo moja. Mwalimu wangu, teremka na hilo andiko.
Na mwalimu inaendelea kusema tangu mwanzo wa kuumbwa, maana hufumba macho yao
Ehe, endelea. Watu wengi watafumba macho yao.
wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Gani? Ehe, soma. Endelea. Ehe. Soma.
Kwa hayo dunia ile wakati ule ilingarikishwa na maji
Ndiyo. Watu hawaelewi ya kwamba dunia ya kwanza ya wakati wa Nuhu iliondolewa na maji.
ikaangamia, lakini mbingu za sasa
Twende. Ehe, sasa ngoja watu waweze kuelewa hapo. Mwandishi anaitwa Petro anasema kwamba dunia ya kwanza iliondolewa na maji. Anasema kwanza ziliondolewa na maji. Alafu Petro anasema lakini hata sasa mbingu za sasa, twende.
na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
Angalia watu wana zimewekwa akiba kwa moto.
Neno hilo hilo,
Na hiyo ndio kitu Mungu ya kwamba ni hatua za mkombozi anayejiandaa kurejea duniani. Na ndio naona maandiko yanasema mbingu za sasa na hata nchi ya sasa zinakuja kuondolewa.
siku moja ni kama elfu na miaka elfu ni kama mwaka moja.
Twende
Inaendelea kusema
soma mstari wa 9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Si kwamba Bwana amekawia kutimiza ahadi yake. Sikiliza vizuri hapa, ndio nataka kuingiza maana.
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
Si kwamba Bwana amekawia. Thikĩrĩria we na uthikĩrĩrie wega, sikiliza vizuri. Si kwamba Bwana amekawia kutimiza ahadi yake kama vile ambavyo wengine wanavyodhani kukawia. Nasikiaga watu wakipiga midomo, oh, najua 2022, najua tu nani alikwambia utakuwa hai?
Na nani alikwambia dunia ina angalia watu? Si kwamba Bwana amekawia kuitimiza ahadi yake kama vile ambavyo wengine wanavyodhania kukawia, bali
bali huvumilia kwenu,
kama Mungu ako na tabia moja unafaa kuelewa, anaitwa mvumilivu. Bali kwa sababu Mungu huvumilia kwenu,
maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
bali mstari wa 10 hapo,
Maandiko yanasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Katika siku hiyo
Hapa ndiyo nataka usikilize. Katika siku ambayo Bwana anafunuliwa,
mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
alafu
na viumbe vya asili vitaunguzwa, na kazi
vita damu, magari, manyumba, vitu ambavyo ni ya mikono ya wanadamu. Twende.
zitateketea.
Hiyo unafaa kuweka kwa akili, zitateketezwa. Mungu hawezi kuruhusu dhambi iendelee kwa muda mwingi, kama vile ambavyo Sodoma na Gomora ilimalizwa kwa moto, zilifikia kikomo chao. Unafaa kuelewa hata ya sasa imewekwa akiba. Rudi Petro wa pili sura yake ni ya 2. Mada ya leo, je, Yesu atakuja mara ya pili? Ndiyo. Maana hiyo ndio topic ninafundisha, alafu tuingie kipindi cha maswali na majibu. Mwalimu wangu, Petro wa pili ama ni wa kwanza sijui, 2:4 inasemaje?
Na mwalimu 2:4, kwa maana ikiwa Mungu
Ehe. Ehe. Mungu kuambia kuna malaika walioasi. Ikiwa Mungu hakuwaachilia hao malaika walioasi,
bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata nje hukumu, wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale,
twende. Ehe. Twende. Ikiwa Mungu hakuiachilia ulimwengu wa kwanza wakati wa Nuhu, hakuiachiliwa. Ehe.
bali alimuhifadhi Nuhu
Mungu akamuhifadhi Nuhu, alikuwa ni mhubiri wa haki
mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
pamoja. Nataka usikilize, huyu ni Petro. Petro ni msomi, alikuwa anachukua matukio ya zamani, na Petro anatupeleka wakati wa Nuhu, na anasema ikiwa Mungu hakuiachilia dunia ya kwanza na akaiangamiza na maji, watu wakiwa wanacheka cheka hapo. Sasa anasema ikiwa Mungu aliwaangamiza watu walioishi kipindi cha Nuhu, baada ya kumsimamisha mjumbe wa haki aliyeitwa Nuhu akahubiri miaka 120, mwalimu wangu, teremka na andiko.
Naam, inateremka kwa kusema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Ehe. Soma miji ya Sodoma. Unaona Petro anasema vile vile kama vile. Kwa hivyo unafaa kuelewa, mtu asikudanganye. Hii dunia hii imewekwa akiba ya moto hii. Hii ni akiba. Mungu ameweka akiba, si unaona vile wanadamu wanaendelea? Ndio. Lakini unafaa kuelewa hii ni akiba. Akiba imewekwa. Twende Waibrania sura ya 12 aya yake ni ya 24 na 25. Tunajenga mada. Hii imewekwa akiba, mtu asikudanganye, ni akiba. Ndio. Imewekwa Sodoma na Gomora, na kama hii ulimwengu wa sasa hutaangamizwa, lazima Mungu ainue watu wa Sodoma, awaweke wakuwe hai, awaombe msamaha. Hiyo ni lazima afanye. Kama Mungu hataangamiza hii, ujue watu wa Sodoma Mungu lazima awaitishe msamaha. Ujue hivyo. Sasa ukisoma Waibrania 12 kuanzia mstari wa 24 na 25, Biblia inasemaje?
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa
Soma. 25.
inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana hata
Angalieni. Wapi?
Tutaokoka sisi
Na sisi hatuwezi kuokolewa
tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule,
Ehe. Twende. Ehe. Sauti ya Mungu ilitetemesha nchi wakati ule.
lakini sasa
Sikiliza kwa makini, Biblia inasema lakini sasa Mungu mwenyewe ameahidi akisema, ehe,
ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
bali ujiandae, sijui utakimbilia wapi. Sikiliza, Mungu anasema atatetemesha mbingu na hata nchi, na hiyo kipindi inakuja, inaitwa mafunuo ya Yesu, utukufu wake anakuja. Inamaanisha watu wote wanaokaa juu ya dunia lazima waandaliwe kwa sababu ya kuja kwa Yesu, maana hilo ndilo tukio linalojulikana kama tumaini la vizazi vyote. Tunaendelea mwalimu wangu.
Naam.
Sasa Yesu anakuja kutetemesha dunia kwa njia gani? Yesu akasema katika Luka sura yake ni ya 17 aya yake ni 26. Hebu angalieni wapendwa, dunia lazima ifike katika kipindi ambacho dhambi haionekani kana kwamba ni dhambi tena, na watu wanasapoti dhambi. Dunia itakuwa katika hali hiyo. By the way, sikiliza. Yesu anasema katika Luka sura yake ni ya 17 anzia mstari wake ni 26. Mwalimu wangu inasema,
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Biblia inasema ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
twende.
Walikuwa wakila na kunywa,
Watu walikuwa wanakula na wanakunywa.
walikuwa wakioa na kuolewa,
Mpango wa kando itaendelea ikizidi kila mahali. Mtu ako na wake watatu, mmoja Kisumu, mmoja Karatina, mwingine Nairobi, na mke wake hajui. Biblia inasema watakuwa wakioa na kuolewa. Twende.
hata siku ile Nuhu aliyeingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Kisha tulia. Kwa hivyo tunapatiwa ishara ya kwanza, ndivyo itakavyokuwa. Na unaona Nuhu alihubiri ujumbe. Ukisoma Waibrania sura ya 11 aya yake ni ya 7, inasema mjumbe huyu wa haki alitangaza ujumbe huo, akafundisha kweli, akatangaza ya kwamba Yesu anakuja. Ndio, lakini watu hawakuelewa na hawakusikiliza, maana hawako.
Naam.
Waibrania 11 mstari wake ni wa 7, Biblia inasemaje? Tunaendelea na mada.
Maandiko yanasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
Ehe. Kwa imani wapendwa, mvua haikuwa inyesha. Kwa hivyo alipewa ishara na akaonywa na Mungu kwa mambo yasiyoonekana, yaani mvua inakuja kunyesha. Akafanyeje?
kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa,
Twende. Ehe.
ndio akahukumu makosa ulimwengu.
Kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, akajenga safina ili aweze kuokoa familia yake. Kwa hivyo familia yako ndiyo ya kwanza. Wakati dunia inajawa na uasi, fundisha familia yako haki. Ndio Biblia inafundisha. Nuhu akaokolewa na familia yake, maana alikubaliana na Mungu na ujumbe aliopewa wakati wake. Ndio naona akaingia katika safina, maana alikuwa ni mtu mwenye haki.
Naam.
Yesu akasema ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa. Hakuna mvua iliwahi kunyesha kutoka mbinguni kabla ya gharika. Ushahidi Mwanzo 2:6. Hakuna. Ndio unaona watu walisikiliza mzee anaitwa Nuhu anafundisha ati mvua itanyesha. Nani angeamini? Na hakuna mtu kutoka juu. Sasa nani angeamini? Biblia inasema katika Mwanzo sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 6, maji ilitoka wapi kabla ya gharika?
Mwanzo 2:6 maandiko yanasema
Biblia inasema maji ilitoka wapi? Mwanzo 2:6 inasemaje?
ukungu ukapanda katika nchi,
Biblia inasema maji ama ukungu ilipanda kutoka katika nchi.
ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Kwa hivyo maji kutoka juu, hakuna mtu aliwahi kuona mvua ikinyesha kabla ya gharika ya Nuhu. Sasa huyo mzee anaanza kuhubiri ati kuna mvua itatoka juu inyeshe. Nani angeamini? Si ni kama sasa tunasema mwalimu wangu, ati kuna siku hii wingu itapasuka na Yesu atashuka.
Ndiyo,
Nani anaamini?
hakuna.
Si mtu anaangalia juu anakula njaro, anaendelea shughuli zake. Ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Hakuna mtu aliamini. Watu wanaendelea kunawiri. Ndio unaona hata wahubiri wa leo wamekosa cha kuhubiri. Ati Mungu atakubariki, utaendesha gari. Ulikuwa unaenda miguu, utaanza kuenda na pikipiki. Ulikuwa unaenda na pikipiki, Mungu amenionyesha utaendesha gari. Sema amen. Ni baraka ya kidunia, watu wakae duniani. Sasa sisi wote itakuwa wapi hapa parking? Si tutajaza?
Haiwezekani. Yesu haiwezekani. We ndio unaona ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa, hata wakati wa Sodoma ndivyo itakavyokuwa. Hebu enda Luka 17:28. Ndio aya yake ni 28. Yesu akapea na kadhalika.
Kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Biblia inasema ilivyokuwa Sodoma siku za Lutu,
walikuwa wakila na kunywa,
watu waliendelea na shughuli zao, kula na kunywa.
walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Endelea, twende nani
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
kuli. Ehe, endelea.
Inaendelea kusema, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
Kitu gani? Ehe, ile unaona maisha itakuwa kawaida, watu wa kwenda marikiti wameenda, Gikomba wameenda. Ndio tunaambiwa hivyo, ndio tunaambiwa ilivyo.
Ndiyo
Watu wachache wako na mawazo, watu wachache, majority, watu wengi hawana mawazo kama hayo. Anapiga hesabu za miaka 100 kuja. Nikamsikia mwingine akisema hapana, mtu wa kukaa duniani. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wake ni 25. Mungu amewapatia wanadamu miaka za kukaa duniani. Ikifika hapo ujue Yesu lazima aje, dunia isafishwe na moto. Twende maandiko.
Matendo ya Mitume 17
Na kuthibitishia watu
yake kati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
alizo oe, Mungu amepatia wanadamu na mipaka yao. Usiingilie wanyama wa porini, usiende. Ukiona maji inaua watu, ujue ni watu waliingilia maji mahali inakaa.
Wanaenda kujenga mahali maji inatulia.
Ile siku utaona maji imeua watu mahali, ujue ni watu walienda kuchokoza maji. Mipaka, Mungu aliweka mipaka, akasema maji itafika hapa, watu wakae hapa na wanyama wakae hapa. Ukiona wanyama wameua watu mahali, simba, chui, ujue ni watu wameingilia mipaka ya wanyama. Mungu alipoumba alikuwa ni Mungu mwenye hekima, na akapatia wanadamu kitu ambacho kitakuamsha ni tarumbeta saa hii ukikufa. Ndio nataka nikuthibitishie. Kwa hiyo kuja kwa Yesu ni kitu ambacho kiko ndani ya Biblia na manabii wameandika na mitume wameandika. Mwalimu wangu, tupige hatua sasa.
Na mwalimu barikiwa.
Ikiwa ni hivyo, wacha tuangalie mwalimu wangu Matendo ya Mitume 1.
Matendo ya Mitume 1.
Tunaendelea na mali. Matendo ya Mitume sura yake ni ya kwanza, Acts of the Apostles, sura yake ni ya kwanza. Paa mbinguni, wanafunzi wake wakawa wamekusanyika wakitazama mbinguni, malaika wawili wakatokea pale, na kuna jambo ambalo Yesu ananyanyuliwa na mawingu, wanafunzi wanaangalia, wanakaza macho mbinguni.
Tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
Ehe. Hawa ni malaika wawili wakasimama karibu na wanafunzi, alafu wakawaambia wa mitume,
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
ehe, twende.
Huyu Yesu
Malaika wanasema huyu Yesu,
aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo.
soma, sema huyu Yesu atakuja kwa njia hiyo hiyo. Kwa hivyo watu wajiandae, maana Yesu vile ambavyo alichukuliwa ndivyo vivyo hivyo atakavyokuja. Huo ni ushahidi mwingine ndani ya Biblia. Sasa tuangalie ushahidi wa manabii. Manabii wanasemaje, mwalimu wangu?
Tusaidie.
Twende tuanze na nani? Anaitwa nani? Enoko.
Enoko.
Enoko alikuwa ni mtu wa saba baada ya Adam. Na Biblia inasemaje kuhusu Enok?
Katika kitabu cha Yuda 1 aya yake ni ya 14, wale wanaandika maandiko hayo
Yuda 1:14 maandiko yanasema, na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu
inasemaje? Nani? Hebu sikilizeni, huyo ni Enoko. Enoko aliishi akiwa ni mtu wa saba baada ya Adam, hata kabla ya Ibrahimu. Alisemaje?
alitoa maneno ya unabii juu ya hao
Kumbe Enoko pia alipewa unabii na akatoa akisema nini?
akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu waliozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Ehe, wangapi? Twende wa nani? Ehe, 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 wa ndio, ehe. Kumbe hata Enoko aliandika ya kwamba Bwana anakuja na watakatifu wake maelfu, anashuka na malaika wengi maelfu na maelfu. Na Yesu mwenyewe alisema jambo hilo katika Mathayo 24 mstari wake ni 29. Mwalimu soma pale.
Mathayo 24:29
Alafu tukuje kwa mambo ya wale wamekufa inakuwaje? Mathayo 20, maana tunazika watu kila siku hata leo. Mwalimu wangu.
maandiko yanasema barikiwa, inasema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua likatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zikaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Inasemaje? Ehe. Jua. Ehe. Ehe. Ndio. Biblia inasema nguvu za mbinguni zitatikisika. Mwalimu wangu, soma mstari wa 30 hapo Mathayo 24.
Na mwalimu, inasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu,
Ndipo Rudia.
ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, mbinguni,
Eh? Wape itaonekana ishara ya nane?
mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu
Wape? Endelea. Hebu sikilizeni, mataifa yote ikiwemo Kenya, maana iko duniani, watafanyeje?
wataomboleza,
Woya! Watu wanakuja kuomboleza. Twende nao
nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
ake naye ya ya wata za hata unaona hiyo kwa mawazo, na malaika kazi yao ni kukusanya watakatifu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe akasema dunia yote itaanza kuomboleza. Kwa nini? Wameona ishara ya mwana wa Adamu. Hata Qur'ani inafundisha Yesu atakuja. Ndio wanasema hivyo ndani ya Qur'ani. Fungua sura 43, 43 16, 16 43 Qur'ani. Sikiliza. Hata Muislamu anayetembea hapa, Qur'ani inasema alama ya kiyama ni Yesu na haumwamini kama mkombozi. Sasa sijui utakuwa wapi. Ndio 16 ndani ya Qur'ani 16 43. Somea watu wasikilize.
16:43 kitabu kinaitwa Quran.
Hata wao wenyewe wanasema hiyo ndio alama ya mwisho. Sikieni basi. 16 81. 43 16 43 uko hapo? Sio hiyo, nataka usome 43 43
Ah, wewe.
43 43 16. Hebu soma.
Haya, 43:16. Quran. Inasema hivi 43:16.
Niletee Qur'ani yangu. Qur'ani yangu ya red wewe. Una Qur'ani ya red iko na kaseti tu.
43 61 43 61.
Haya, barikiwa.
Ni 43 61.
13
43 61.
43 61.
Sio Biblia tu inasema Yesu atakuja, hapana, hata Qur'ani inafundisha. Hebu sikilizeni basi.
Haya, 43:61 Qur'ani inasema, na kwa kweli
Inasemaje? Wanaambiwa Waislamu na kwa kweli Yesu Kristo ya kwa hivyo Waislamu wakiona Yesu wamejua kwamba ni alama ya kuwa
yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, ya kiyama kwa kinaanza kutukaribia.
Twende,
Msikifanyie shaka
wasikifanyie shaka hiyo alama ya kiyama. Twende.
na nifuateni.
Unaona hii njia, Lakini hawaamini Yesu kama njia, lakini wameambiwa ndani ya Qur'ani, amini hii ndiyo kiama hii.
Hii ndiyo njia iliyonyooka. Yesu ndiye alama ya kiama.
Yesu ndiye alama, mwalimu wangu.
Na mwalimu,
Si Yesu siyo dalili ya kiama, ni alama.
Ni alama ya kiama.
Dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu.
Na alama ya mvua ni nini? Alama
Ni matope.
Matope. Si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo Qur'ani inasema Yesu ni alama ama dalili?
Ni alama.
Inamaanisha Yesu akija wajue kiama imefika. Sasa mahali ambapo kuna mtihani ndio huu. Maana Yesu akija ujue ni kiama. Kizungumkuti kiko hapa. Maana watu wengi waamini Yesu atakuja. Nilisikia mwingine akisema Yesu mtu akikufa kwanza ati ameenda mbinguni. Angalia confusion. Ameenda kufanya nini? Na wale wanafufuliwa ndio kina nani? Je, ni uongo bwana? Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Kitu ya kwanza unafaa kujua hapa ndani ya kaburi wamelala watu taipu mbili. Kuna mwenye haki na kuna asiye haki. Hapa tunazika hapa. Zaidi hakuna mtu atamwambia mwenzake ati Yesu alikuja jana. Vile wengine wanafundisha kitu kinaitwa unyakuzi wa siri. Nakuja hapo.
Maandiko yanasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni Hebu sikiliza, atakuja pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
na nini? Wewe unadhania hiyo ni siri? Wengine wanasema Yesu anakuja kwa siri. Hiyo inakaa kama siri hata ukiangalia parapanda ya Mungu. Ikiwa ukiwa town pale Nyayo Stadium wakati wa Moi Day ama Mashujaa Day, wakati askari wanapuliza parapanda kwa stadium, ukiwa kwa barabara unasikia hiyo ni parapanda. Sikiliza, pamoja na parapanda ya Mungu, alafu
Na kufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na wale wanaendaga mbinguni ndio kina nani?
Sasa watafufuliwa wakitoka mbinguni tena.
Wale tunaambiwaga wakikufa wameenda mbinguni ndio kina nani? Maana Biblia inasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa Sasa swali inakuja, wale walikufa pasipo Kristo ufufuo wao ni wa lini?
kwanza.
Hapo nitakuja nikimalizia. Maana watu wanakufa kila siku. Hii corona imeenda na watu wengi, na wengi walikufa pasipo Kristo. Hawa watafufuliwa wapi? Ndio unaona wahubiri wengine wakienda kwa maziko wanasema oh, huyo jamaa saa hii anacheza cheza na malaika, sijui anaiba kule mbinguni. Mbinguni gani? Na wale watafufuliwa na Yesu ndio kina nani? Angalia, watu wakifa huwa hawaendi mbinguni, wako ndani ya makaburi yao. Hiyo ni Yohana 5:28, ushahidi wa pili. Soma hiyo, twende maandiko.
Maandiko yanasema
Kama kuna mafundisho ya uongo ndiyo hayo. Hata leo watu wajui kutofautisha mwenye haki na mtu asiye mwenye haki, maana wote huenda mbinguni. Sasa mwenye haki ni nani? Ai, Yohana 5:28 Biblia.
msistaajabie maneno hayo,
Yesu akasema msistaajabie maneno hayo, kuna saa inakuja hapa mbele
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Ehe, rudia. Nao walio, hebu sikilizeni, waliomo makaburini watu, Yesu anasema wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima,
na wale waliotenda mabaya
watu ambao walitenda mabaya Kwa hivyo ufufuo ni mbili, lakini wale wanafufuliwa wa kwanza ni wale walikufa katika Kristo, si kwamba wanaendaga mbinguni.
kwa ufufuo wa hukumu.
Hiyo ni uongo. Hakuna watu huenda mbinguni wakikufa, hiyo ni uongo. Hakuna maandiko kama hayo kwa Biblia. Hiyo ni mawazo ya watu. Unaona, nilikuwa sehemu za Western siku fulani fulani mwaka uliopita, nikakuta watu wengi wako makanisani kwa sababu si kwamba anapenda Mungu, anataka akikufa azikwe na kanisa ndio waseme ameenda mbinguni. Uongo, maheni, uongo. Ndio aende kuzikwa na watu wa kanisa asemekane ameenda mbinguni. Uongo. Watu wakifa, ikiwa Daudi yako enda, wewe ni nani uende? Daudi ameandika mpaka Biblia, ameandika Zaburi, ameandika. Hebu mwalimu wangu, Twende Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili.
Na mwalimu,
Hebu angalieni. Tunakufundisha ndio ukikufa usidhanie utaenda. Tunangojea tarumbeta. Yesu anakuja kufufua watu. Sasa angalia Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Mstari wake ni wa 30 29. Sikia.
waume ndugu zangu,
Huyo ni Petro anawaambia watu wanaosikiliza, waume ndugu zangu.
mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Ehe. Habari ya kwamba Daudi alifariki na ujue ameandika mpaka kitabu cha Zaburi. Mungu akamuita a man after my own heart. Ngoja usikie. Biblia
liko kwetu hata leo.
mstari wa 34.
Inasema kwa maana Daudi hakupanda mbinguni.
Kitu gani? Rudia.
Daudi hakupanda mbinguni.
Rudia.
Daudi hakupanda mbinguni.
Daudi mtu wa aliyeandika mpaka kitabu cha Zaburi, alipozikwa kaburi lake liko, hakupanda Na leo wahubiri wanazika watu wanasema wamepanda.
Mbinguni. Ameenda mbinguni.
Nani anakaa mteja ukiangalia?
Biblia gani anasoma?
Hata wewe ukipima. Mungu anaweza mwacha Daudi na wewe uende. Angalia hawa. Haiwezekani, hiyo ni uongo. Haiwezekani. Hata Daudi anasema kuna siku atamuona Yesu katika Zaburi 17 aya yake ni ya 15. Sikiliza. Ndio unaona mazishi mengi tena unaona mtu anasoma Biblia hapo ati oh, Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi. Tunajua sasa anakula vizuri na malaika anaibaiba. Si usome hata magazeti ya Daily Nation uangalie huko nyuma ati promoted to glory, ati amekufa amepata promotion kama ile ya kazi.
Kama ni promotion, kwa nini watu wanaogopa kifo hivyo?
Woi, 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 unalia nini na ako mbinguni?
Saa hii bomu ilipuke hapa, hakuna mtu atazalia hapa, kila mtu anarukia kule kwa mabati.
Si kila mtu anaenda mbio. Kama tunakufa tunaendaga mbinguni, wachana. Maana Qur'ani ndio inafundisha tofauti. Nafundisha mtu akifa anaenda kupata mabinti 70. Wale wenye macho makubwa makubwa iko hapa. Ukikufa unaenda kupata mabinti 70. Watu wakifa hawaendi. Ninakuambia hivyo ndio ujue ukikufa. Unangojea kwa kaburi. Daudi alikufa na anasema kuna siku atamuona Yesu. Zaburi 17:15. Wasome.
Bali mimi na ni kutazame uso wako
Daudi anasema bali mimi nikutazame uso wako
katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako
Daudi anajua kuna siku ataamka ili ashibishwe na sura ya Hakuenda mbinguni, uongo.
Yesu.
Na watu wakikufa huwa hawaendi huko, wanangojea sauti ya tarumbeta. Yesu anakuja kufufua. Sauti ya kwanza inafufua waliokufa katika Kristo, ndio wanafufuliwa. Haijalishi ni ya kwanza. Na hiyo itakuwa miracle ya kwanza dunia mzima haijawahi kuonekana. Sauti hiyo inatoka kwa hekalu ikisema imekwisha, na kunakuwa na tetemeko kubwa la ardhi. Hiyo ni Ufunuo sura yake ni ya 6, Mwalimu Safiri. Ufunuo 16 aya yake ni ya 17. Tunaendelea na hoja, nikimaliza naingia kipindi cha maswali.
Ufunuo 16:17 inasema,
Hebu angalieni ushahidi wa Biblia.
na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu,
Malaika wa saba alafu wapendwa, kuna sauti itatoka katika hekalu la mbinguni
katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
ikisema, watu hawezi kuishi milele. Kazi ya kuombea wanadamu na kuwasaidia wanadamu na kuwashawishi wanadamu waamini Mungu haiwezi kuendelea milele. Ndio unaona sasa sauti hiyo inatoka katika kiti cha enzi cha Mungu ikisema imekwisha. Alafu
pakawa na umeme na sauti na radi.
unaona sauti hiyo kutoka katika kiti cha enzi ikisema imekwisha.
Nchi kubwa.
Hebu sikiliza, kuko na tetemeko ambalo litakuja, inakamata kutoka North America mpaka Australia, haijawahi kuonekana tena. Sehemu kama andiko
ambalo tangu kwa namna ile jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo,
ndiyo akiisha
Ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu,
Tulia. Kwa hivyo kunakuwa na tetemeko kubwa la ardhi, haijawahi kuonekana, na hiyo ni ya kuangusha majengo yote. Hii unaona imesimama,
na miji ya mataifa ikaanguka.
Unaona? Kwa hivyo Yesu akija ni tukio kubwa, sauti yake inaamusha wale wamelala makaburini, wale waliokufa katika Kristo wanafufuliwa, watu wenye haki. Ufufuo wa kwanza ni wa watu wenye haki, ndio. Kwa hivyo watu waliokufa wakiwa watu wenye haki hawajatangulia kwenda mbinguni, hapana, wako kwa makaburi. Niliona siku ingine wakati Mutula Kilonzo alikuwa anazikwa, nilimwona anacheza na malaika mbinguni. Uongo! Na watu wanaamini uongo. Ndio unaona kwa magazeti mpaka leo, Daily Nation huko nyuma ati promotion to glory. Niliona mwingine, nilisoma ingine kwa matatu nikaanza kucheka. Anaandikia baba yake mwenye alikufa miaka 10 iliyopita, wameweka hapo ati wanaita nini? Inaitwa nini kukumbuka hii maiti imekufa, kufa, watu wamekufa. Wanaandika hapo, anaandika kwa Kizungu, "It is with deep sadness that we continue to remember your sudden demise.
Makumbusho.
It is now 10 years since you departed. Daddy, we miss you. In our hearts you live forever. Although we are here on earth, we know that you are dancing with the angels in heaven. We will join you soon." Nikacheka kwa matatu. Aya, angalia hawa.
Hata anacheza na malaika mbinguni.
Ndiye atasoma hiyo gazeti. Eh? Wacheni uongo bwana.
Atasomea wapi?
Unaona? Sasa kumbe sio hivyo. Biblia ikasema Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Tunaendelea na mada hiyo. Alafu tutaingia kipindi cha maswali na majibu. Jiandae. Kama uko na swali anza kuandika. Swali, anza kuandika swali ambalo uko nalo. Anza kuandika. Tutaingia kipindi cha maswali sasa hivi. Kwa hivyo jiandae.
1.
Yesu alitangulia kutuonya. Timotheo wa kwanza 4:1, soma maandiko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu alitangulia kunena waziwazi ya kwamba hizi siku za mwisho
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na nini, Twende.
Inaendelea kusema kwa unafiki wa watu wasema uongo
Tulia. Kwa hivyo kutakuwa na mafundisho ya mashetani, Na shetani ndio alisema mwanadamu hata kufa, hata akikufa hajakufa, roho yake bado iko na sisi inatuangalia.
ya mashetani.
Siku moja wakati tulienda kuomboleza mzee mmoja, rafiki ya mama yangu.
Naam.
Sasa unajua hiyo ni siku ya Ijumaa. Zamani tu.
Naam.
Unajua sanduku imetoka pale City Mocha imeletwa hapo. Ilikuwa jioni, unajua atalala kesho, alale kwake kwa nyumba, wanaamini. Lazima alale kwake. Kwanza aingie kwa nyumba alale hapo. Ndio awe anaangalia angalia, wewe yenyewe hapa ni kwangu. Unaona? Ndio kesho yake waanze safari. Sasa wakati tulikuwa hapo, wale watu wa hiyo boma wakaanza kuzozana. Kulitokelea mtafaruku, sijui ilikuwa ni ya nini. Watu wakaanza kuzozana, wanapiga kelele. Mama yangu akasema, jameni, hata anawasikia. Oh! Nikamuita kando, ati umesema mzee anatusikia? 9:5 mhubiri. 9:5 mhubiri. Kamwambia ati mzee anatusikia? Si yako hapa. Anatusikia na anatuona, ni vile tu hawezi kuamuka. Oh. Na kama anatuona siaitishe mkate akule. 9:5 mhubiri. Twende maandiko.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote
Kwa sababu alafu watu wakiwa wamekufa hiyo ni andiko imekauka, wapo hawajui neno Teremuka, soma,
lolote, wala hawana njara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Twende.
Mapenzi yao
Kama alikufa akikupenda, kama alikufa akikuchukia, kama alikufa akiwa na mambo yake,
na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
wala ha? Ka li Na wengine huwa wanakuja mulime. Kuna wale na ndio ninakuuliza hivi, maana ibada hizi ni mingi duniani, watu wanaamini mizimu. Kwa hivyo kufa, shetani ndiye alisema watu wakifa huwa hawakufi. Ukitalia ni uongo, sikia.
Angalia vile Mungu alisema Mwanzo 2 aya yake ni ya 17. Sikiliza vile Mungu alisema.
Ni 17 kweli?
Mwanzo 2:17 inasema,
Hebu sikieni vile Mungu alivyosema.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Mungu akasema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msikule.
maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mungu akasema, sikiliza.
Sauti yako inapotea. Unajisikia ama? Siko sawa? Paza.
Mungu akasema, rudia hapo.
Maandiko yanasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
Nene twende. Mungu akasema ile siku utakula matunda ya mti huo.
utakufa hakika
Kwa hivyo Mungu anajua mwanadamu atakufa, naye shetani anajuaje?
hakika.
3:4 Mwanzo.
Maandiko yanasema nyoka akamwambia mwanamke,
Shetani akamwambia mzazi wetu wa kwanza,
hakika hamtakufa.
si unaona hizo ni sauti mbili. Mungu anasema hakika, shetani anasema hakika.
Utakufa, hautakufa.
Hata leo watu wako na hizo sauti mbili. Mtu akikufa wengine anasema hapana, hajakufa. Roho yake iko, kuna mahali roho yake iko.
Inatuangalia tu
Kuna vile anatuangalia. Ndio nasikia hata mama anakuja anasema, unajua mzee ameniambia ile shamba alinunua Kajiado
eh? Ai, hiyo ni mapepo.
mzee, na tulimzika miaka 2 iliyopita, ameniambia kuna shamba iko Kajiado, hata amenionyesha mahali title iko, na ndio hii. Zaburi 146 aya yake ni ya 4.
Zaburi 146.
Mstari wake ni wa 4. Biblia inasemaje kuhusu wapo?
Na kama ni hivyo akiwa kule mbinguni anachungulia kama roho yake inaona. Kama ni mwanaume akiona mke wake mwenye aliacha hapa duniani mrembo, aone mwanaume anaingia huko, kwa nini asiseme Mungu wache niteremke kidogo tuonane na huyo mwanaume?
Itakuwaje? Na ile siku nitakufa niende, Mungu ataona taabu sana. Hebu soma andiko.
146 mstari wa 4
Zaburi.
inasema pumzi yake hutoka
Wakati pumzi yake imemtoka,
hurudia udongo wake, siku hiyo
kisha Biblia inasema siku hiyo.
mawazo yake yote yapotea.
Na wale wanasema title deed iko mahali fulani, wajengewe manyumba, shamba iendelee. Ndio kina nani hao?
Haya, au labda mapepo hao.
Hao ni mapepo na ni mizimu. Ndio unafaa kuelewa, kwa maana mawazo yake yamepotea. Kwa hivyo Yesu akija, kuja kwa Yesu ni tukio kubwa. Mwalimu, twende Amosi sura yake ni ya 5 aya yake ni ya 14. Turudi kwenye manabii wa zamani. Amosi 5 aya 10. Atapata dunia iko na giza, dhambi itakuwa kawaida. Watu watakuwa wanafanya dhambi, lakini hawaoni kana kwamba wanafanya dhambi. Watu, mwalimu wangu, dhambi inakuwa kawaida mpaka haoni kama ni dhambi, hasikii kama ni dhambi, anatembea haoni kama ni dhambi.
Naam,
Dunia itafika hali hiyo, na tayari iko katika hali hiyo, giza.
ni kweli iko katika hali hiyo,
Mtu ako na dhambi kabisa, anafanya dhambi tu na haoni kama ni dhambi.
bado anasema nimeokoka.
Unashindwa, huyu mwanamke akitoka kwa nyumba alijiona kwa kioo, akaona hiyo nguo iko sawa, aende nayo nje. Hakuna kitu ilimwambia kwa akili yako uchi, hakuna. Yeye anaenda tu. Dhambi haikai kama dhambi kabisa. Hali ya dunia itakuwa hivyo kipindi cha mwisho.
Naam.
Tupe taarifa.
5
5:18 Amos.
Amosi, maandiko yanasema ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
Ole wenu. Hiyo siku ya Bwana ikoje?
kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru.
Tupe taarifa. Kumbe siku ya Bwana kuteremka ni siku ya giza na hakuna nuru.
Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, hao waliingia katika nyumba,
Alafu twende. Ni kama mtu ambaye ameingia ndani ya nyumba
akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma.
kisha. Kwa hivyo siku ya kwanza unafaa kuelewa hiyo, unafaa kuelewa. Na kitu kingine, Yesu akifunuliwa, watu ambao wako juu ya nchi, makundi mawili. Kikundi cha kwanza ni cha watu wasio haki, watakuwa wanainua miguu ili waweze kukimbia. Hiyo ni Ufunuo sura yake ni ya 6 mstari wake ni wa 14. Ufunuo 6 aya 14. Hapo kuna wafalme wa dunia, kuna wakuu wa nchi, watu ambao walitumainia mali zao, watu ambao walijitegemea wao wenyewe, hawakumtegemea Mungu, walikataa mashauri ya Biblia. Yesu anapofunuliwa, kitu cha kwanza Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 6 aya 14 inasemaje?
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa.
Hivi.
Wa kitabu vile ambavyo unakunja, hii yote itaondolewa. Alafu
Na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia
kisha jambo la kwanza Biblia inasema na wafalme wa dunia, wale ambao wameingia katika dini za kishetani, Freemason, wengine wameingia katika Illuminati, ndio sasa wanakuja kuleta one world government saa hii, new world order.
na wakuu,
Na hiyo tutazungumzia sana kwa undani tutakapokuja hapa kirasmi, tutakuja kuzungumzia mambo hayo, watu waweze kuelewa. Wafalme wa dunia, wakuu wa nchi. Twende mwalimu.
Na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha miamba ya milima,
Ehe, soma. Ehe, twende. Watu na wanakimbilia miamba,
wakiambia milima na miamba,
watu wataanza kukimbia woi, wakiambia milima na miamba, tuangukieni milima,
tuangukieni, tustirini mbele za uso wake
tuficheni mbele za uso wake.
yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu haya hasira yao imekuja, nani awezaye kusimama?
Tuendelea. Kwa nini? Ya naye. Hilo ni swali ambalo liko ndani ya Biblia. Kwa hivyo watu wengi wataanza kukimbia wakisema milima na miamba tuangukieni, tuficheni. Watu watakuwa wanakimbia kila mahali. Kwa hivyo hata soko hiyo itakuwa na watu, watu watakimbia, kila mtu anakimbia miguuni poni. Kwanza kutakuwa na tetemeko kubwa la ardhi anatangia kuwepo mwanadamu hata siku hiyo. Watu, na ukienda kitabu cha hebu enda Isaya 2, maana Ufunuo sura ya 6 aya 14 amechukua maneno ambayo yalitangulia kuandikwa na nabii Isaya na pango, wakisema milima iwaangukie, wanapatikana. Mwalimu soma.
Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu
Kila moto ehe, walisema huyo ni Yesu, sijui Mariamu, watatupa huko mbali, twende
walizojifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake.
walizojifanyia. Ehe, twende. Ehe, ehe, eh, ayayayayaya, ni heri uitupe saa hii. Uchaguzi ni wako, unataka kuitupa saa hii ama utupe Yesu akitokea? Maana hiyo ni uongo yote.
Ni heri kutupa sai na kutubu.
Mimi ningekuwa wewe ningetupa saa hii, ningeitupa kwa choo saa hii hiyo sanamu. Usingojee Yesu afunuliwe, maana utatupa ukikimbia mbio mbele ya utisho wa Yesu. Hiyo ni Isaia 2 aya yake ni ya 20. Kwa hivyo uchaguzi uko kwako, unataka kutupa saa hii ama ungojee utupe ukimuona. Mungu ametuambia hivyo. Kwa hivyo Yesu akifunuliwa, mwalimu, ni siku ya itisho. Biblia inasema katika Isaia hiyo hiyo sura yake ni ya 26 mstari wake ni 21. Mwalimu soma.
26:21 kitabu ni kile cha Isaya.
Alafu tuingie kwenye kipindi cha maswali na majibu. Isaya 26 21.
Maana tazama, maandiko yanasema 20, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita.
Anzia 20. Ehe. Njooni Ndio. Ndio. Mstari wa 21 Isaia 26.
Nasema kwa maana tazama,
Kuja kutoka mahali pake.
ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao.
Soma. Endelea.
Ardhi nayo
Hii ardhi nayo
itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa.
ehe, nani? Unaona? Kwa hiyo ardhi haitafunika watu waliouawa na Bwana. Wakati wafalme wa dunia wanakimbia kulingana na Ufunuo 6:14. Wakati watakatifu wa Mungu wanafufuliwa, kwanza ni ya watu wenye haki. Watu ambao si wenye haki wengine watakuwa wanakimbia. Na unajua watu ambao walikufa pasipo Kristo hawafufuliwi ufufuo wa kwanza. Ufufuo ni mbili. Mwalimu, hiyo watu wanafaa kuelewa.
Wanafaa kuelewa mwalimu wangu.
Wanafaa kuelewa ufufuo ni mbili, si moja. Ufufuo wa kwanza ni wa wale waliokufa katika Kristo.
Naam.
Hebu tuende Ufunuo sura yake ni 20.
Ufunuo 20.
Ufufuo wa kwanza Ni wa watu waliokufa ndani ya Kristo. Kwanza tuelewe. Alafu kuna ufufuo wa pili pia. Hebu tuende Ufunuo, Revelation chapter 20, Ufunuo 20. Aya yake ni ya ngapi? Ya 3 ama
Kisha
wamefika mbinguni wakaketi juu yake,
nao wakapewa hukumu.
Kisha
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na wao wasiomsujudia yule mnyama
Twende. Endelea. Ndio tutakuja kufundisha hapa watu ambao hawataingia kwa ibada ya yule mnyama, watu ambao watakataa ibada ya sanamu ya mnyama, the image of the beast.
wala sanamu yake,
Twende.
wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai,
Ndio. Nao wakawa hai, maana wale ambao hawakufufuliwa Yesu akija. Twende maandiko.
au wafu waliosalia
Hao wapo wale ambao hawatafufuliwa Yesu akija mara ya pili, hao wasio wenye haki, hao
hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
hawakuwa hai. Twende.
Maandiko yanaendelea kusema huo ndio ufufuo wa kwanza.
Kwa hivyo kuna ufufuo wa kwanza ambao ni wa wenye haki peke yao.
Katika ufufuo wa kwanza,
Kwa hivyo ukikosa katika ufufuo wa kwanza hauwezi kuwa miongoni mwa watakatifu. Teremka na maandiko. Juu ya hao
juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa
haina nguvu, Kristo. Hiyo ieleweke. Kwa hivyo hawatatolewa mbinguni wakuje ndio wafufuliwe. Watu wako ndani ya makaburi yao, mwalimu wangu.
naam.
Nafikiri somo inaenda vizuri.
Inaenda vizuri kabisa.
Na nafikiri tunataka
Saa 10 imebakisha dakika mbao hivyo.
Nafikiri tunataka kuingia kipindi cha maswali na majibu. Ni kipindi cha maswali na majibu. Kwa hivyo kama uko na swali unaweza kuwasilisha swali lako ndani ya Biblia. Kuanzia asubuhi tumekuwa na masomo. Kuna swali moja lilikuja last week, ningependa liulizwe vizuri maana tuko kipindi cha maswali. Kuna swali liliulizwa. Ilikuwa nauliza kuhusu nyimbo. Inaulizaje? Hebu shika hii. Nataka tu uulize alafu ndio ini refresh. Uko sawa eh? Mpelekee hii aulize pale. Wao ni wa kamera bwana. Inafaa kunishika. Hiyo ndio iko na power. Peleka tu. Sio akishauliza unaleta tu. Sasa utauliza, ukishauliza swali nitajibu kidogo, alafu pia pale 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 inua mkono akuone. Wacha aulize swali. Ni kipindi cha maswali. Kama uko na swali unainua mkono tu, utapewa maiki, utauliza swali. Tunasaidiana ndani ya Biblia kufundishana. Kwa hivyo ni vizuri pia, barikiwa sana.
Asante.
Naam.
Swali yenyewe ilikuwa nauliza kuhusu nyimbo. Ilikuwa hivi. Ni nyimbo gani za Mungu na za shetani?
Nyimbo gani za Mungu na za shetani eh?
Maana kuna reggae, kuna zingine, kuna hizi za yeah.
Kuna Lingala ya Yesu, vitu mingi tu.
Sijakanganya kabisa maana mtu akimwambia nyimbo hazifai anakuambia hapana. Kwa sawa. Zingine za gospel anasema za mashetani pia. Tunataka kufafanua vizuri nyimbo gani za Mungu, za mashetani, na kama ziwepo ziko namna gani?
Okay, tabia ya kujua hii ni nyimbo si. Wacha arudishe huko. Haya, tukishajibu hiyo tujiandae kwa swali lingine. Anauliza kuhusu uimbaji. Kitu ya kwanza tunafaa kuelewa, shetani alikuwa mwimbaji kabla ya kufukuzwa mbinguni. Tunafaa kuelewa Lucifer alikuwa kiongozi wa nyimbo. Hiyo tunafaa kujua. Hiyo ni Ezekieli 28. Mwalimu wangu anza aya 13. Mkristo yeyote hawezi kusema nyimbo zote ni za Mungu. Huyo ni mwenye hajasoma Biblia. Lakini yule mwenye anasoma na anaelewa hawezi kusema hivyo. Maana shetani alipofukuzwa, acha nikuthibitishie kwanza hiyo.
Ezekieli 28:13. Twende.
Ulikuwa ndani ya Edeni,
Lucifer alikuwa ndani ya Eden, Twende.
bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti majano na almasi, zabarajadi na shoamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi, baramani na dhahabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 10, 11.
Kazi ya matari yako
Hapo ndio nataka uweze kuelewa. Wakati Lucifer aliumbwa, aliumbwa na mawe ya thamani yaliyokuwa yanamzunguka, na Biblia inasema kazi ya matari. Matari ni filimbi za kupuliza, ni vitu vya miziki. Kazi ya matari
ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako.
Wewe unadhania huyo kiumbe alikuwa anaimba aje? Ukiangalia imeumbwa ndani yake.
Zilitengenezwa tayari,
Ndio.
Kuna tape.
Dunia saa hii. Kama kuna mtu anajua nyimbo zinafaa kuimbwa aje, ni Lucifer, maana alikuwa hapo. Hata saa hii tunaweza soma ndani ya Biblia uone vile nyimbo zinaimbwa mbinguni, utashangaa. Hebu soma Ufunuo 4 aya yake ni ya 11. Wacha tuangalie, maana Lucifer ndiye alikuwa kiongozi wa nyimbo za mbinguni. Uangalie vile nyimbo zilikuwa zinaimbwa.
4:11 kitabu ni cha Ufunuo. Umestahili wewe.
Hao ni wazee 24. Ukianzia pale juu inasema wanaweka kirauni zao chini na wanaimba.